Ni hawa hawa wachezaji ama tatizo ni kocha Robertinho? Ni vitu ambavyo bado naendelea kuvifutia taswira.
Kuna vitu viwili kwangu mimi, Robertinho atakuwa ni mwanga wa tatu.
Ndio.
Mwanga wa kwanza ni chief scout wa Simba, kwa sababu huu ni msimu wa pili wa Robertinho. Robertinho kaingia Januari, si ndio?
Ndio.
Kaonesha style yake ya uchezaji ni high pressing game. Ujue ile game ya dabi kafunga goli 2 Yanga, Nabi alizungumza Kiswahili. Ile game Nabi kapigiwa pressing sio ya nchi hii.
Wachezaji hawa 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 tunaosema wamechoka hawa.
Ndio sawa, ni kweli.
Manake mimi hivi sasa ukiniambia kwamba Kapombe, Zimbwe wamechoka choka, nitakuwa mtu wa mwisho sana kuamini hilo.
Ina maana subiri, subiri. Mwalimu,
Na watu wasijakurudishia risiti, mkali wa dimba, taswira zako watu wanazo, unajua.
Wamezihifadhi kama za Hansi.
unasikia mkali wa dimba? Unasikia mkali wa dimba? Unasikia mkali wa dimba?
Ndio, eh?
Siku ya kwanza Robertinho anaingia Simba, alishaonesha identity yake, style of playing, anataka kucheza vipi.
Ndio.
Ile game ya kwanza dhidi ya Mbeya, Chama katolewa nje kwa sababu hakuweza kuendana na tempo ya mchezo.
Ndio.
Boko kaomba sub ile game. Kwa hiyo viongozi wa Simba, chief scout, washajua kocha wao anataka wachezaji wenye level kubwa ya kupress. Ina maana kwenda msimu wake wa pili kuingia sokoni ilibidi aletee wao wachezaji wenye uwezo wa kufanya pressing. Ni kazi ya nani? Ni chief scouting. Chief scouting kasuggest Onana, chief scouting kamleta nani? Miquissone. Miquissone tulitegemea kabla ya kuja kusajiliwa ilibidi afanyiwe trial kwa sababu hakuwa na timu, waangalie fitness yake iko vipi. Wao wamesajili jina, mpaka sasa hivi ana struggle. Ni kosa la Robertinho hilo.
Na ukimtazama kwa haraka haraka Miquissone unamwona kabisa kwamba kwa muda huu aliokuwepo bado hana fitness ya kutosha kweli.
Miquissone bado hajajipata, bado yuko mbali sana po. Yaani tuache kupepesa maneno, yuko mbali sana sana.
Ndio.
Yaani hata wachezaji wa timu pinzani waishamjua. Juzi alipata mpira kwenye half space anajaribu kudribble, uliona Aucho alivyomfuata. Kwa sababu alijua huyu nikimtoa tu njiani kapotea.
Ndio.
Kaenda kachukua mali, simple tu and clear. Lakini yule Miquissone wa kipindi kile jinsi alivyokuwa na stamina, usingechukua mali kizembe vile. Sasa unajiuliza muda wote huu hata kama mchezaji amekaa nje kwa muda mrefu mpaka leo hajapata fitness. Fitness coach wa Simba anafanya nini? Narudi pale.
Ndio.
Mtu wa pili ukiacha na huyo chief scout ni fitness coach wa Simba. Are we sure enough huyu fitness coach wa Simba ni level hiyo ya Simba ya kutrain hao wachezaji?
Lakini yule ni pendekezo la kochi mwenyewe Robertinho
Robertinho.
Kwamba ndo kampendekeza?
ambaye ndio, yes, anafanya naye kazi Rayon Sports kule.
Sawa. Basi huo ni mzigo wake kama kwa sababu unajua nini?
Ndio.
Huyu ukiangalia CV yake huyo fitness coach ukiangalia CV yake mimi hainishawishi.
Hata kocha msaidizi yule. Ndio. Ndio.
Huyu kaikochi Rayon Sports. Hakuwahi kufanikiwa kushinda kombe lolote la ligi akiwa na Rayon Sports. Kawa kochi wanawake wa Rwanda. Kaikochi timu ya under 23 ya Rwanda.
Ndio.
Ndio CV yake my friend. Na timu sijui ya vyuo huko Rwanda. Ndio CV yake. Unakuja kuwa kocha hawa wachezaji ambao wakashindane na Al Ahly.
Na ndio maana jina
Ukatafute fitness ya. Angalia goli walilofungwa na Aziz Ki. Amereceive pass kutoka kwa Clement Mzize. Wamemfuata watatu. Ni Inonga, ni Che Malone, ni Kapombe na goalkeeper naye kaja ku close gap. Hakuna mchezaji yote kati yao aliyeweka contact kwa Aziz Ki. Kumtoa hata njiani asishuti. Simple tu, mtu mmoja katikati ya watu wanne kafunga goli. Hiyo fitness ya wachezaji wa Simba iko wapi?
Kumbu kumbu yangu inaniambia kwamba katika michezo yote, mashindano yote ambayo Simba mpaka hivi sasa wamecheza, wamepata clean sheet mbili tu, mechi na Coast, mechi na Dodoma GGFC. Kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo.
Na mechi na Dodoma alipata clean sheet pia.
Hili ni gonjwa sugu ambalo lipo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Simba itakufunga, lakini na wewe ukiamua kuifunga utaifunga tu.
Utawafunga
Je, huu ugonjwa huu nani wa kumaliza Nasra Alfan?
wachezaji na kochi wao. Kwanza wachezaji lazima wa take responsibility ipasavyo. Yaani hakuna kochi yoyote ambaye huwa anasifiwa kwa miujiza yake tu mwenyewe.
Wote unaona wanaosifiwa wanasaidiwa pia kazi na wachezaji wao.
Yeah.
Kwa hiyo wachezaji lazima wa take responsibility zao, lakini mwalimu pia lazima uangalie group lako la wachezaji linawezaje kufanya kazi kwa uzuri zaidi. Usilazimishe kitu ambacho hakiwezekaniki. Yaani ukishakuwa na group ambalo linaweza kufanya kitu hichi, alafu wewe mwalimu ukawa unalazimisha kitu kingine, hizo ndoa zenu zitakuwa hazioani na wewe utafukuzwa tu. Hakuna namna ambayo eti uongozi unaweza ukafukuza wachezaji wote alafu wakuletee wewe wachezaji, mwalimu wachezaji wako wote ambao utasema wewe unaendana nao.
Yeah.
Lazima watu watakuondosha wewe, alafu watatafuta mwalimu mwingine ambaye anaweza kufanya kazi na hao wachezaji. Mimi toka ligi hii inaanza sijawahi kuiona Simba ikibadilika. Naona ni Simba ile ile ambayo kuna muda haichezi vizuri, wachezaji wake hawajitumi vizuri. Na kwenye hiyo mechi dhidi ya Singida, Singida ni wao wenyewe kipindi cha kwanza ndio ambao walikuwa hawachezi vizuri. Lakini kipindi cha pili Singida walivyoongeza baadhi ya wachezaji kina Kaseke na wale jamaa, baada ya kuongeza tu kasi ya mpira, uliona madhara ambayo walikuwa wanaelekea kwenye lango la Simba. Waliruhusu goli na walifungwa goli jingine likakataliwa kwa offside, lakini haikuwa offside. Na ule kocha wa Singida alisema kipindi cha kwanza sisi tulikuwa tunakaa mbali mbali, lakini kipindi cha pili tukaamua kuubana zaidi uwanja, na hapo matatizo ya Simba yakaanza kuonekana. Juzi tu hapa dhidi ya Ihefu nini ambacho kilitokea? Kila mtu alikuwa anaona. Kwenye mechi dhidi ya Ahli kila mtu aliona ni Ahli tu kuto kumalizia chance zao vizuri. Lakini mechi ya Dar es Salaam hapa Ahli walipata chance zilizopungua 4 kipindi cha kwanza.
Ingekuwa ngoma 6 hapo kwa Mkapa imesoma ubao.
Yani wangeweza kupigwa nyingi kwa makosa ambayo walikuwa wanayafanya.
Yeah.
Sasa kama mwalimu ushaona viashiria kwamba mimi ninavyotaka timu ifanye hiyo high pressing na hichi ambacho nakiona kwa wachezaji wangu ni vitu ambavyo haviendani. Na bahati nzuri juzi hapa kapata tena mfano mwingine hai sana. Hizo mechi na Ahli, si Ahli walikuwa wanapata nafasi afu walikuwa hazitumii. Dhidi ya Yanga sasa amezitumia. Kwa hiyo atakuwa ashaona kwamba kama nikiendelea kung'ang'ania hichi hivi ndio ambavyo nastahiki kuadhibiwa. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu pia na yeye kutafuta system ambayo itawafanya wachezaji wake kuzuia vizuri.
Ndio.
Ukiendelea kulazimisha kwamba ufanye high pressing na hao wachezaji hawana hiyo energy, hakuna kitu ambacho kitakuwa kinafanya hivyo. Yani unalazimishaje kitu ambacho hakiwezekani? Na ushaona mifano ya hai. Kwa hiyo lazima na yeye abadilike, wachezaji pia wamsaidie katika hayo mabadiliko, kocha wao wafanye vizuri. Lakini kama ataendelea kulazimishana hivi vitu ambavyo haviwezekaniki, ni mwalimu ndo ambaye ataondoka, sio wachezaji.
Na kuna ujumbe hapa na tupitie meseji za wasikilizaji. Huyu ni Hassanali Mwanga anasema, kaka Mkai, naitwa Hassanali Mwanga, niko Mlandizi Kibaha. Mwambie Hansi uchambuzi huu mbona hakusema kabla ya Simba kufungwa? Kama Simba ingeshinda angesema hivyo. Wachezaji wazee kiukweli, tafuta wachawi, timu bado ni nzuri, ila mfumo tu ndio tatizo. Mimi naona kama hizo tetesi ni za kweli, bora Siveni kuliko huyo Robertinho, Mr. Objective Robertinho.
Hivi tulivyokuwa tunazungumza matatizo ya Simba chemistry hapa, si hao ndio walikuwa wanatuoshia matusi shabiki wa Simba kwamba tuipendi Simba.
Ndio.
Sasa tuseme lini?
Sasa huu ni ujumbe, huu ni ujumbe tu, ujumbe huu.
Sasa sema tukwai kusema.
Ndio, ujumbe tu.
Tulikuwa tunazungumza hapa. Timu haina chemistry.
Watu na wenyewe wanaweka taswira. Na watu wanaweka taswira.
Lakini kuna mtu ametuma message hapa na Simba kwenye dabi huwa ni mnyama tofauti.
Kwenye mechi kubwa.
Huwa ni mnyama.
Mbona kama Hans kidogo ameshtuka.
Hajashtuka.
Hans vipi?
Nini tena?
Kuna tatizo?
Hawa vijana mbona mnanongwa sana?
Kuna shida mahali?
Wasikilizaji wetu wako wanakuletea nongwa. Sasa huyu ni Stanley Ndasari anasema, Mkai, mimi nalia na kocha wa viungo bado hajanishawishi kusema ule ukweli. Na kiukweli mimi binafsi moja kati ya makocha wa fitness ambao wamepita ndani ya wekundu wa Msimbazi, na tokea yeye alivyoondoka Simba wamebadilisha makocha wa fitness wapatao karibu 4 hivi kwenda 5 hivi. Lakini Adel Zrane, na hii nimesimama kabisa, Adel Zrane atabaki kuwa miongoni mwa makocha wa fitness bora kabisa ambao wamewahi kupita ndani ya wekundu wa Msimbazi, na mafanikio ambayo Simba yote wameyapata.
Adel Zrane alikuwepo katika moja ya miongoni mwa mabenchi ya ufundi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na hata mwenyewe pia ana mapenzi. Adel Zrane ulikuwa ukimtazama timu ikitoka katika vyumba vya kubadilishia nguo, unaona ile kuchagiza kwake, kuchagiza, anachagiza, yani anachagiza. Tazama wa hivi sasa amekaa tu anawaangalia tu.
Mimi nadhani Afrika Kaskazini kuna makocha wazuri sana wa fitness.
Patamu hapo wewe. Kabisa.
Zidane mwenyewe alikuwa anatoka huko. Ni Tunisia au ya nenda katazame pia Yanga.
Tunis yule, Mtunis yule. Ya.
Kocha wao alopita kipindi cha Cedric Kazi na Nabi.
Yule kijana yule bwana.
Manuele yule.
Manywele yule.
Nenda katazame waliomleta pia sasa hivi.
Kabisa, kabisa.
Nadhani toka Tunisia pia.
Kabisa.
Tazama fitness waliokuwa nayo wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukamnyoshia moja kwa moja kidole kocha. Lakini kuna kazi kubwa sana inafanywa kwenye uwanja wa mazoezi na fitness coach. Kama hamna fitness coach mzuri, then ni shida.
Unajua ndio. Unajua msimu wa 23-24 Robertinho, viongozi wa Simba walimsikiliza kwa vitu vingi sana. Kwenye eneo la benchi la ufundi alisema nataka kufanya kazi na watu wangu. Ndio maana hata Pep Guardiola wa Bongo, Juma Mgunda, Suleiman Matola akasema wazee nyie tunawapangia majukumu mengine, ngoja mwamba Mr. Objective tumwachie yeye na watu wake ili atufikishe nchi ya ahadi. Na hiyo ni ulikuwa ni uweledi wa hali ya juu kwelikweli. Bana, kweli ulioyahitaji tumekupatia, lakini sisi malengo yetu ni 1, 2, 3. Jana ulikuwa umebainisha tetesi juu ya Siveni, imeona Hans Rafael, pila biriani la Siveni hilo wewe.
Yeah. Simba wanaamini ile Simba iliyokuja kufanya mambo makubwa ilijengwa na Sven Vandenbroeck.
Ndio.
Lakini tujiulize, Sven sawa ni kocha mzuri, ana CV kubwa. Baada ya kuondoka Simba amefanikiwa? Kwa sababu alienda FAR Rabat, nadhani alidumu miezi 4. Akaenda Aba ndani ya Saudi Arabia kule, kadumu miezi 2.
Wydad aliwafikisha fainali, alichukua timu
Wydad na penyewe kadumu miezi 2, baada ya fainali akaondoka.
lakini mafanikio timu imefika fainali.
Ya, alikuta nusu fainali ile timu.
Akawang'oa Mamelodi Sundowns.
Akawang'oa Mamelodi.
Akawangoa Mamelodi, akaenda kupoteza kwa fainali.
Ndio. Ndio.
Ametoka ameenda Belouizdad, sijui kadumu mwezi mmoja na kitu.
Lakini aliipeleka hatua ya makundi. Kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo.
Belouizdad.
Ndio, alipeleka hatua ya makundi.
Ndio. Baada huko kwenye ligi kupigwa, watu wakamnyoa.
Yeah. Tayari mafanikio kama amepeleka hatua ya makundi, ila
Yeah.
Sawa ni kwa
Siveni jinsi alivyo ni kocha mwenye misimamo sana.
Sana.
Sana. Alikuwa nimehudhuria moja ya kikao cha Simba. Ni kocha ambaye alikuwa hacheki cheki hivi, yani amekausha hivi. Aliwahi kuwatimua baadhi ya wazee hawa wa kamati kamati hizi mnazoziita za ufundi. Kaambia niacheni nifanye, aliwatimua. Yule ni noma kweli kweli, na Siveni mikausho. Siveni ni mikausho, ila ni miongoni mwa makocha ambao binafsi pia na wakubali kweli kweli.
Ona wakubali.
Basi hao ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, na wana mechi pia ngumu sana dhidi ya Namungo FC.
Na Mungu.
Namungo
Mechi ngumu sana.
Alhamis.
mechi ngumu sana. Huenda ndio Namungo pia Yanga kwa mbinde sana.
Na Mungu amempiga 3 Azam. Kwa mbinde 1-0.
Kwa hiyo Namungo wanawezekana wakaja kuendeleza huzuni ama wakaleta furaha Msimbazi.
Yeah. Kama wachezaji hawatosahau kilichotokea Jumapili, inaweza ikawakuta tabu tena. Yaani ndani ya hizi siku mbili kama watosahau. Unajua Simba baada ya kufunga goli la 3, wachezaji walipanic kabisa, wote wakatoka mchezoni.
Unajua natabasamu wakati kwenye mkutano na waandishi wa habari. Nasi naomba unukuu kidogo maneno machache ya Robertinho.
Hayo anayo Mwanaidi yani.
Usinitafute ubaya.
Anayo Mwanaidi. Au Abbas unayo?
Msianze kutengeneza taswira saa hizi.
Alilalamika kwamba goli la pili mchezaji wake kachezea faulo, lakini pia alimisi Kibu.
Kabla ya mechi.
Kabla ya mechi.
Kabla ya mechi.
Kwani nyie mnamtafutia nini mwalimu wa watu?
Robertinho anakuambia yeye hajawahi kuwa na pressure na mechi kubwa. Amecheza timu mbalimbali kule nchini Brazil.
Lakini si ukweli.
Marakana huko umeona, na hata yeye ni kocha kutoka Brazil, na hata wakati anazungumza mimi nina nywele nyeupe
Lakini Paul, hivyo vyote anavyozungumza si ni ukweli?
kwamba hana pressure, lakini kwenye presi ya baada ya mechi watu waliokuwepo pale mwamba alikuwa kiasi fulani na hata wakati timu inapigwa bao la tatu, unajua alikuwa wakati mwingine unaweza ukawa unatazama ndani kule ya pitch, lakini pia tazama benchi la ufundi uangalie, je, wamepoteana ama hawajapoteana.
Si mchezo.
Ilifika kila mmoja alipigwa na butwaa, hii nini inatokea hapa?
Huyo unapigwa goli mbili, unapigwa goli la tatu, afu uwanja unazizima.
Ndio.
Afu unajua Yanga ndo kwanza anakufanyia pressing, yani Pacome ndo kwanza anachaji.
Ndio.
Afu hujui ufanye nini.
Yeah.
Lazima uchanganyikiwe bro, lazima uchanganyikiwe.
Lakini nikihitimisha tu kwa hii dozi ambayo Yanga wamewapa Simba, Simba wawashukuru Yanga sana. Hii itakuwa moja ya kitu ambacho kitawaamsha Simba.
Ya, ni kweli na kimeonyesha madhaifu yao.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana watu kukuelewa ukitaja madhaifu ya Simba.
Ndio.
Ni ngumu sana sana sana.
Ni kweli kabisa.
Ilikuwa ni ngumu. Ndio maana unasikia huyu shabiki anazungumza hivi. Lakini ilikuwa ni ngumu. Mwambie Simba wana weakness hii. Ni wachache wanaojua mpira wanaoelewa.
Wewe umeona hata dhidi ya Power Dynamos.